Tena utakuta kazi yao kupunga tu, tukiwa tunapita na mabasi yanapunga, linashangaa tairi tu la basi linazunguka, kumbe limekaa kwenye dhahabu. Na CCM ndo wanataka sasa wananchi wawe na akili ya hivyo kwa kina Pipitida, akili ya kwenye jini mahaba, akili ya Mwamposa, akili ya nini. Ndio tunavyotakiwa akili zetu ziwe hivyo. Na hata kule kwa Mwamposa watu wakiwa naenda kusema majini yake na mtuma kwamba mabarabara ni mabovu na atafungiwa kanisa. Yaani serikali haitaki kusemwa. Haitaki neno kusemwa. Inataka ukaisifie tu. Ukisema wewe ni mtu wa motoni au wewe mtu unaenda ndani na serikali yako. Ndicho hicho wanachofanya saizi serikali ya Tanzania. Angalieni saizi. Wale Sadiki wameichamba kweli serikali juzi, si jana. Nchi za Sadiki amechambwa mama yenu mpaka katia amri. Tumuone Msigwa kama atatokeza. Bunge la Ulaya ndio linaichana kila siku hii serikali yetu. Seneta nao mwezi wa 9 wanakuja nao na lao. Commonwealth wameipiga mpaka nini, wanaisubiria tu kwenye 18. Zimebaki siku bado. So wamepewa siku 90, miezi mitatu. Bado. Wale wanakuaga hivyo hivyo. Walitoa 30 kwa Lissu, wamekaa kimya. Msione hivyo wamekaa kimya. Mkazani hawatoi hukumu. Wanasubiri na zile 60. 90 zikiisha, baba niagieni mwalimu. Nyie mtaona wazungu ndio wako hivyo. Tunasema sisi smiling ya mbao hiyo. Yaani wanachekaga afu wanafumba mdomo hivi. Wazungu wako hivyo hivyo. Mtaona zikimalizika siku 90. Walisema wenyewe baada ya siku 90 tutatoa hukumu. Kwa hiyo na masharti yao ndio hivyo. Tanzania haitafanya biashara na Kenya, Tanzania haitafanya biashara na Zambia, haitafanya biashara na Malawi, sijui Rwanda na wenyewe wamejiunga siku hizi Commonwealth. Mtafanya biashara gani sasa? Mtapeleka nini? Hayo mahindi yenu, mazao mtakula nyewe wenyewe mpaka mfe. Kwa sababu ukijulikana unafanya business ile nchi itatengwa. Kwa hiyo ina maana hakuna tena imeisha hiyo. Imeisha. Sasa hizo ni za Kiafrika tu nilizozitaja. Na za huku Ulaya. Jama, mimi nawaambieni vikwazo, unajua msione hivi wanaposema vikwazo ni hatari sana katika taifa. Zimbabwe walibidi viongozi waifungue mipaka. Zimbabwe ilibidi mipaka ifunguliwe ya nchi jirani. Jamani, anayetaka kuondoka akatafute maisha aondoke. Watu wamekimbilia Afrika Kusini. Hali ilikuwa mbaya, watu wamekimbilia Afrika Kusini, watu wamekimbilia Namibia, watu wamesambaa kote Zimbabwe baada ya maisha kuwa magumu. Watu mpaka kwa wanakula hata mamizizi mizizi tu, maisha magumu ambao hawana hata hela ya kwenda Afrika Kusini, hali mbaya ndio inayotukumba Tanzania. Hii mnaosikia ni midogo tu kwamba hela benki zimeisha, sio NMB imekosa hela benki wiki mbili. Zile ni hela wanabeba wenyewe. Wanabeba wenyewe, wanapeleka kwenye kitengo fulani, afu wanawawekeni siku wiki mbili. Oh, internet, baadaye wakipata wanazijazia. Mnatoa toa vihela zenu, mnaona internet imerudi. Internet imerudi, watu wamechoka sasa hizi hawana hela. Hakuna cha internet kurudi. Ni kwamba wanahamisha mzigo. Labda bana NMB wana bilioni ngapi? Wana bilioni 10. Toa bilioni 7, waachie 3. Tutawarudishia baadaye. Ndio unaona wanaangalia sasa, wanachagua wa kumpa hela. Wewe wanakuona wewe na hivyo. Hivyo. Baadaye ndio wanarudisha mzigo, mnaambiwa internet imerudi. Internet ya wapi inakosekana kwenye benki moja tu. Huo ni uongo. Kwa hiyo nchi inaenda kusota. Wameuza kiwanja cha ndege saizi. Kia na yenyewe imeshauzwa. Mbuga za wanyama zimeshagawiwa. Hiyo yote sio kwamba wanafanya hivyo. Ni kwamba hela saizi hawana. Wanaingia mpaka mikataba ya kijinga ya kausha damu. Nchi inaingia mikataba ya kausha damu kwa sababu pesa saizi hawana. Hela walizokuwa wanapewa na Sweden, Denmark, Norway, Finland ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Sasa bado hizi nchi zingine kubwa hizi superpower. Hizi superpower ndio wataziona saizi. Watazionea wapi? Hizi Germany, Ufaransa wapi? Watazionea wapi? Uingereza wataipata wapi? Tena Waingereza ndio wenye Commonwealth. Waingereza ndio wenye Commonwealth, nchi zilizotawaliwa na Uingereza, madola. Kwa hiyo nchi inakwenda kufilisika. Kwa hali hii mkiangalia kwenye mtazamo wa renki ya dunia, tuko mstari mmoja na Somalia, Djibouti, nani muangalie Sudani Kusini, nchi ambayo ina mbuga 9 za wanyama, ina migodi zaidi hata ya 20, ina maziwa, ina mabahari, mabandari, Inaleta watalii kwa wingi, na mlima Kilimanjaro mpaka na vivutio vingine ambavyo huwa vitajwi. Sisi tuna chura wa Kiansi, watu wanatokaga Ulaya kuja kumwangalia chura wa maajabu pale. Tuna kimondo kilishawahi kuanguka, sayari katikaga huko angani kaanguka, kuna likipande liko Mbezi huko nani Mbeya huko, watu wanafunga safari, watu wanakuja kuangalia, hela inaingia. Alafu unaambiwa nchi ni maskini, eti nchi haina hela. Lakini ukienda kwenye Forbes wamo wa Tanzania matajiri duniani wakina Rostam. Haya, nchi gani maskini afu ina tajiri yumo kwenye orodha ya matajiri duniani? Sina maana anazikamua yeye peke yake, afu mtu mmekaa tu, kawekwa bosheni yule pale. Kikwete ndio mwenyewe pale, yule kawekwa bosheni tu, amewekwa bosheni pale, wanazigawana na Kikwete ili watu wasijue. Anyway, hivi tunawafumbua Watanzania kwamba nchi yetu inaliwa. Huyu mama ameua watu, ndio maana saizi dunia yote haimtaki. Mmeona hata hiyo nchi za Sadiki zimemsema huyu mama kaua watu. Tukubalianeni hata sisi kwenye hizi live zetu tudili na huyu mama na CCM, tusidili na wanaharakati wenzetu hata kama wana madhaifu. Ukimkuta hata mwanaharakati mwenzako ana madhaifu, hawezi kufikia madhaifu ya Samia. Piga Samia. Mwanaharakati mwenzako hana madhaifu kama ya Samia. Hamwezi mkaleta malumbano ya 100,000 tu wakati kuna mtu kaiba bilioni 700. Sijui kama mnanielewa. Mtu kaiba trilioni 1.48. Nyie msianza mashambuliano ya laki. Hapana. Hiyo ni hela ya jojo tu ya sukari, ya kilo moja ya sukari. Madhaifu ya wanaharakati ya acheni. Mradi mwanaharakati anaenda kupiga nondo kwa Samia, it is okay. Sijui mmemkuta anafanya ngono, muache na ngono yake, mradi akitoka kwenye ngono anayekuja kushambulia Samia. Tuachane na kushambulia wanaharakati, tudili na hao wanaotuibia. Haya mamtu kama majini Maimuna, mnaona waongo waongo hao wanawadanganya Watanzania wakagombana ovyo, sijui pipitilda. Hayo ndio ma live ambayo serikali inatakiwa iyafunge, sio hizi live zetu za kuwafanya Watanzania waijue sheria ya nchi yao. Leo Watanzania wanaingiziwa spoku, wanaingiziwa waya kwenye sehemu za siri. Wanawake nasikia wanawapanua uke, wanadumbukiza chumvi ya magadi. Mateso gani wanawapa hawa dada zetu? Hii habari nimeipata jana, inasikitisha, inaumiza. Mzee Ali Kibao, tujua kina Polepole walifanywa nini, kwa sababu tuliona damu zinavuja. Mdude tumeona damu zinavuja, hatujui waliwatesaje. Mzee Ali Kibao alinyofolewa macho, baadaye wakammwagia tindikali. Kosa lake katoka CCM kuingia Chadema. Kosa la mzee Ali Kibao, kwa sababu alikuwa mwanajeshi, kwa sababu alafu mtu anakuja hapa na kuambia mama ni chaguo la Mungu. Wewe mimi ni yule mama anastahili kunyongwa, anastahili kuuliwa. Ameua watoto wana miaka miwili miwili zaidi ya 12 kwa mujibu wa tume ya Chande. Na Chande mnamjua ni muongo. Kwa hiyo kwa akili yetu tu sisi wa Tanzania wale wameuliwa zaidi ya 50. Kama Chande tu kachakachua kwenye 10,000 kapeleka mpaka 500, na kwa watoto kachakachuaje? Andikeni comment. Andikeni comment uchakachuaji wa Chande. Amechakachua kutoka 10,000 mpaka 500, na kwa watoto wadogo kachakachua ngapi? Kama aliandika 12. Kama huku kwenye watu waliouliwa kawaida amechakachua kutoka 10,000 mpaka 500. Haya, na kwa watoto wadogo kachakachua kaweka 12. Hapo kuna siri ya watu wangapi hao watoto waliouliwa? Kwa sababu tunamjua Chande ni mnafiki mpaka alitungiwa wimbo. Kwa hiyo hapo ni zaidi ya watoto hata 50 au 60 waliouliwa ambao hawana hatia. Watoto wa miaka miwili, wengine mitatu, wengine mpaka mitano. Kengine nikaona kale kana miaka 12 nadhani, kale kingine kalikopigwa. Haya, hebu fikirieni. Huyo mama utampendea nini? Haya, akija na sera yake kwamba vijana walikuwa wanafanya fujo barabarani. Haya, hao wa miaka miwili, wa mitatu, wa minne, wa mitano nao walikuwa wanaandamana. Huyo huyo mama anawaambia eti anawaita wazee eti wakatazeni watoto wenu wasiingie barabarani. Haka kamiwili nitakakatazaje? Kalienda wapi?
Kalitambaa vipi mpaka kakaanza kuwa kanasema choma nyumba ya Mwigulu Nchemba. Kale katoto kaliko kwa kanatambaa, kaliko kwa kanachoma visima vya mafuta. Kale katoto kwa miaka 2 kalikuwa kanatambaa, kamekuwa AI. Tutoto twa AI tuliandamana. Si waga tunaongea tutoto twa AI. Tuliandamana tutoto twa AI, tukubaliane hivyo. Huo uzembe kabisa, amefanya makosa yule mama. Ndio maana mtu wa kwanza kuhojiwa katika Watanzania, mtu wa kwanza kabisa kupewa mic ya nje, mic ya Marekani ni nani ule? Nyalandu. Nyalandu ndio mtu wa kwanza kupewa mic. Nyalandu anaulizwa. Nyalandu alifanyiwa interview ya kwanza kabisa katika hao mambo hayo ya serikali. Aliulizwa swali, akaulizwa Nyalandu, ni nani aliyetoa oda ya kuua Watanzania? Nyalandu aliulizwa. Majibu nakumbuka mnayajua. Nyalandu linajibu, hakuna aliyetoa oda isipokuwa Wanatanzania waliamua kuuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa tukija tuulize swali, hao Watanzania walikuwa na bunduki saa ngapi? Hao vijana walikuwa saa ngapi wana bunduki? Katambi naye anakuja na sera yake. Vijana wote walioandamana walivutishwa bangi. Aliyekuwa anasambaza bangi nchi nzima ni nani? Na intelijensia ilikuwa wapi siku ya kusambaza hizo bangi? Haya, huyu mama yao nayo, Watanzania wote walihongwa hela. Aliyewahonga ni nani? Na zilipitia benki gani? Aliyekuwa anasambaza ni nani? Maana kusambaza hela nchi nzima ni lazima mtapata siri. Sababu wote wanaopewa hela sio kwamba ni wote ni watakatifu. Wengine watapeleka siri, watapiga simu. Bana yeye tunagawiwa huku hela. Nani? Nani ambaye aliona hela zinagawiwa? Angalieni uongo unaotangazwa. Leo huyu mama anatengeneza tume, anasema natengeneza tume ya kutafuta waliotoa hela kwa watu walioandamana. Tume gani hiyo kama unataka tu kuja kuua watu bure kwa uongo? Katengeneza tume nyingine juzi, natengeneza tume ya upatanishi, nahitaji serikali ya kitaifa. Nani huyo atakubali upumbavu huo? Umeua watu. Kiri kosa. Kiri kosa we mama, kiri kosa kwamba mimi nimeua. Mimi nimeua nikiwa kama amiri jeshi mkuu. Usisingizie watu. Lazima muda utafika tutakunyonga tu. Utawaua sana hao watu unaotaka kuwasingizia. Mnakwenda kumfunga Lissu eti kwa sababu na yeye eti yumo katika moja ya maandamano. Lissu mmemfunga tangu mwezi wa 4. Maandamano yamekuja kufanyika miezi 6 baadaye. Kama kuna intelijensia mngeikamata hapo katika miezi 6. Serikali gani basi haina maaskari? Katika miezi 6 mlishindwaje kujua kwamba Lissu ana promote haya maandamano? Lissu, acheni uongo bana. Aliyetoa oda ya kuua, mlitoa oda ya kuua baada ya kuona vijana wameshamiri barabarani, vijana wanataka kukomboa nchi yao, vijana wanahitaji katiba mpya ya Warioba. Mkaona hapa tutakwenda kufa, tutakwenda kunyongwa, tukaamua tu shoot and kill. Na tena mlifanya shoot and kill ya kigaidi. Mlichukua trafiki, mlichukua askari magereza, mlichukua askari wa majini, mlichukua KMKM, mlichukua Waganda, mlichukua Wazimbabwe, mlichukua na wanajeshi, kwa watu ambao wafiki hata milioni 1 barabarani. Mkatumia silaha za kijeshi za kupambana na Irani, za kupambana na Iraki. Alafu leo mnakuja kusema Mange Kimambi, Lissu, sijui Chadema ndio wamesababisha maandamano. Chadema waliwawekea msimamo tangu mwaka jana, kabla hata ya uchaguzi. Tunataka reform ndio tuingie kwenye uchaguzi. Mlikubali. Mambo manne wa Tanzania yaliyosababisha tukaandamana. Reform nadhani ilishamiri mpaka watu mkashangaa. Watu kutekwa tulizuia, lakini wapi? Tukaja na hii nani hii sera ya wizi. Nadhani mnakumbuka Angela Kizinga alivyoanza kuiba hela na Abduli na nani, tukakasirika. Mange Kimambi alikuwa anaonyesha na benki ya NMB kabisa anaiweka. Na kingine kikaja kutukera zaidi, ikaletwa Chauma ije isimame badala ya Chadema. Mbona mnajifanya kujitoa nani akili? Mwigulu Nchemba mnajitoa akili. Sababu iliyowafanya watu waandamane ni hizo nne: No reform, no election. Watu kutekwa, mlimteka Polepole, mkamteka nani, mkamtoa macho nani, mkamteka Chaula, mkamteka Mdude, tukakasirika, tukaunganisha doti, tukawa na mambo mawili ndani ya roho zetu, no reform na utekaji. Tukakaa tena, mkatuletea Lichauma, ikatuumiza roho zetu sana, na tena mkao mnaongea kwa kejeli, we waliosusa na wasuse, chama kimeshapatikana kitasimama kama chama kikuu. Tukaumia wana Tanzania, tuliumia mioyo yetu.
Hapo hapo Mange Kimambi ile siku moja kabla ya uchaguzi akatuonyesha wizi wa Angela Kizinga na serikali yenu, akiwemo Masauni, akiwemo Momba, akiwemo Abduli, na risiti akazitoa. Hiyo ilitosha sababu ya kutupeleka barabarani. Msisingizie Maria Sarungi wala Tundu Lissu kabisa. Nawaambia na hata mliopo hapa, nadhani mlikuwepo. Hao watu wanataka kusingizia. Tusikubali. Tusikubali kabisa. Sababu za kuandamana zinajulikana, mtu asije akawaambia. Na mabango yalikuwepo kule barabarani, mengine yalikuwa yanasomeka na la katiba mpya. Vitu hivyo ndio vilikuwa vinatunani na la katiba. Tulikuwa tunahitaji hivyo vitu. Sasa Mange Kimambi amesababisha nini? Basi haya, tuweke Mange Kimambi. Tulinganishe sasa. Inakuwaje basi serikali haitakiwi, wananchi wanamtaka Mange Kimambi? Na hilo nalo si tatizo lenu. Itakuwaje wananchi wamsapoti Mange Kimambi waiache serikali? Amuoni nalo ni tatizo? Yaani hii kesi ukiipeleka mahakamani, yani kweupe tunakubwaga. Laba mtuwekee Katuga. Katuga mwe mnampigia simu. Mweke Katuga mwe mnampigia simu. Serikali ndio ina control kwa mahakama. Si ndio mnavyofanya? Serikali ina control mahakama, afu mmeweka pale mahakamani maboshen tu. Yale ni mamishale tu yanazunguka tu. Utumbo wote huko Ikulu. Achani uongo huo. Yale ni mamishale tu pale mahakamani. Mnadhani kuna mtu anaongea pale? Utumbo huko Ikulu ndio unazungushwa tu, ukishagonga taa saa 6 kamili, haya nendeni. Hamna lolote. Msidanganywe, hakuna mahakama pale. Pale hamna mahakama, wanamsumbua tu Mheshimiwa Lissu pale. Jamani, mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana.
Host, naomba kuongea kama naweza kuongea.
Aya, subiri kwanza. Asante kaka Sama, nitakuruhusu tutaongea. Asante sana, ni kweli kabisa. Yaani sisi sio Mange wala sio nani ambaye alitufanya tutoke barabarani, ni matendo na uwizi wa kodi zetu ndo zilituuma zikatufanya tutoke barabarani. Sisi sio vichaa, sisi sio kwamba hatuna akili, tuna akili zetu timamu, tulitoka kwa utashi wetu, na pia maandamano sio kosa la kijinai wala sio kosa la aina yoyote. Maandamano ni haki ya kila Mtanzania. Maandamano ni haki yetu. Tuna haki ya kutoka na kuandamana. Sasa wenyewe sijui ni kwa nini kiliwauma mpaka wakaamua waje watuue, waue ndugu zetu, waue ndugu jamaa na marafiki. Kiukweli kabisa sisi hatutaacha kupambania haki za wale waliokufa na haki za wale ambao wamekamatwa bila makosa wako magerezani na wale ambao wako kwenye magereza bubu. Tutaendelea kuwapambania, kuwapigia kelele mpaka pale na sisi watakapotukamata. God forbid. Lakini tutaendelea kupaza sauti, hatutakaa kimya. Hii serikali haramu hatuitambui na tunataka itoke, akianzia na huyo Jezebel Samia muuaji. Hatukutaki, hatukupendi. Yani tunakwambia kabisa. Hao wanaokuzunguka pia hawakupendi, ni vile tu unawahonga pesa, ni vile tu wanaogopa utawaua, ni vile tu wanajiprotect, yani wewe ndo kama vile ngao yao, lakini hawakupendi, hawakutaki na hawafurahishwi na wewe kuuza maliasili za nchi yetu. Ni vile tu basi ndo umeshafanya kwamba wewe ndo bunduki, mtu akiongea hivi ametiliwa sumu, kafa, katekwa, kauawa. Ndo maana wako tu wanakuchekea kila unachokifanya, lakini hatukupendi. Samia, rudi kwenu Zanzibar. Hatukutaki, hatukutambui, na tunataka ufungwe, tunataka nawe ufe kile kama vifo vya wale uliowaua ukawapoteza watoto wetu, kaka zetu, dada zetu, baba zetu, mama zetu, vitoto vichanga vilivyokuwa matumboni. Umeua vijana wadogo, vijana wadogo wengine mpaka unaona kabisa huyu alikuwa na miaka labda 14 au labda 16. Umewaua bila huruma na ukawapoteza. Alafu mnataka tuanze kuhubiri amani. Hiyo amani haipo. Amani hakuna. Huwezi mimi ukaniulia mtoto wangu nikawa na amani. Wewe huyo Abduli, mbona yeye hakufa? Mbona hajafa? Tunataka naye afe. Tena tunataka afe ukiwa wewe uko hai bado, ili uone machungu ya kupotelewa na mtoto. Ili kama kweli huyo mtoto Abduli, kama kweli ulimzaa, Tuone kama kweli na wewe utapata uchungu. Tunataka naye apotezwe kama ulivyowapoteza watoto wa ndugu zetu. Tunataka na wewe watoto wako wafanywe vile ambavyo umefanya watoto wa Watanganyika ndugu zetu. Tunataka hayo hayo malipo ya kupate na wewe. Mimi sijui ni lini au ni nani au ni, lakini ndo tunachokitaka. Akianza watoto wako, wewe ndo utafata. Yaani yale maumivu ukishayapata ya kupotelewa na mtoto, ya kupotelewa na ndugu wako wa karibu, ndo na wewe uyapate hayo hayo. Tunataka na wewe upitie kile kile lile panga lile lile, kile kikombe hicho hicho ulichotunywesha na wewe ukinywe. Ndo tunachokitaka Samia. Bila ya hivyo mimi sijui, lakini wewe ndo namba moja. Wewe ndio uliyetoa oda ya kuua wale vijana bila kosa, kwa sababu kuandamana sio kosa, na hata kama ni kosa basi kwa nini wasingekamatwa wakapelekwa mahakamani wakaproviwa kwamba nao wamefanya makosa, kwamba wapelekwe jela, kwamba wamekosea? Eh? Kwa nini ulitoa adhabu kama ile? Wewe kama mzazi, eti wewe unajiita wewe mzazi. Mimi sidhani kama wewe kweli ni mzazi. Mimi sidhani kama wewe uzaa wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke usiokuwa hata na, yani hauna hata ile remorse, yani hauna hata ule uchungu, yani hauna hata ile huruma ya kusema yani hawa wamefiwa na ndugu zao, basi haya mambo basi yaishe. Ndo kwanza kila siku ukitoka lazima uongee mambo ambayo yani yanaumiza, yanaendelea kututonesha. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe kweli ni binadamu wewe Samia? Wewe kweli ni binadamu? I don't think wewe kama ni binadamu. Kwa hiyo tunataka na sisi yale mambo yote ambayo umewafanyia Watanganyika na wewe yakupate. Mimi kusema kweli, mimi binafsi hayo ndo maombi yangu, na ninaombea hata atokee mtu mmoja tu, yaani hata akiamua kujitoa muhanga akumalize, akupige risasi, hata wakimuua na wewe umeshakufa, au ampige mtoto wako risasi huyo huyo Abduli huyo ambaye umemfanya ndo anauza nchi yetu kushoto na kulia, huyo hapo. Yaani na sisi tunataka yale ulioyafanya, yale ulioyapanga, yale ulioyatekeleza na wewe yafanyiwe wa kwako, ndo tunachokitaka. Mimi ndo hicho ninachokitaka. Asante. Bantu, fungua mic maana nataka niende nikae nifunge live.
So ngoja ni address hii kitu. Nimeona kuna hawa watu waliblokiwa kwenye live yangu na moderator wakaja hapa wakasema kwamba mimi ndo nimewablock, Bantu kawablock, sijui wameambiwa na nani wamblock. First of all, mimi sijamblock mtu yoyote, sijamblock na huyo Green, sijui Green nani, Green Mo alikuwa na yuko pale ana comment, amekuwa pale toka kipindi cha maombi, sijamblock mtu yoyote na huyu Ngoma Ngumu sijamblock mtu yoyote. Naona amekuja hapa wana comment wanasema kwamba mimi ni pandikizi, sijui live yangu ilikuwa na watu pandikizi wa tizi. Jamani, huu uchonganishi, watu wanakuja uchonganishi. Kama una bifu zako na moderator umeblokiwa kwenye live nyingine, please ukienda kwenye live nyingine, haya mambo yanayofanyika yanakuja kwenye live nyingine, afu wanaitwa watu live za mapandikizi. This is not right. Hii haijengi, hii inabomoa. This is not right. Yo, this comment here I'm reading, this is not right, guys. Like really, kama umeblokiwa sijui una bifu zako na moderator kakublock, sio jukumu langu mimi kujua kwamba nani kakublock. Ungekuja uniulize kwamba mbona umeniblock au nimeblokiwa kwenye live yako, alafu mimi ndio nikwambie kwamba what happened. Mimi nimeona mtu kablokiwa, nimeangalia pale nimekuta alom block moderator ka block watu. Ah, mnakuja huku mnaniita mipandikizi, ile live yote ya pale ni mapandikizi. For real guys, and you guys you are hosting na mko hapa mnaona all this happen and then you just let slide. That is not right. Hivyo tu ndo nimeona hiyo, nimekuja hapa nimeona, nimefunga live, nimeingia hapa naingia nakutana na hizi comment. It's not right. This is not right at all.
Ngoja kwanza dada Bantu, mi nimekusikia. Sikiza dada Bantu nikwambie. Wewe umeona hizo message zinavyoenda hapo?
Yeah, nimesoma all work from top.
Huyo kaka okay, wewe ulivyokuja umekuja umesema yani kama Nyie vipi? Yaani mimi sijaelewa nyie vipi. Wa kwanza mimi hapa kama
Because it was two people conversation, ndo nikaambia nyie, mbona mnanitrash majina yangu? Kwa sababu ilikuwa sio mtu mmoja, ni wingi.
okay, sasa unavyosema nyie vipi kama yani na mimi nilokuwepo juu. La kwanza ukiangalia message mimi niko chini wakati kaka anakuja.
So I did not address you, sija kuaddress wewe Leila, nimeaddress hawa watu wawili waliotoka huko wameblokiwa.
Alafu yeah, kwa sababu hapa hatuja kusema. Mimi nimemute mmoja, sio anaitwa Ngoma Ngumu tena nimemchamba.
Ngoma Ngumu na huyu mwingine. Kama umeblokiwa na mtu, kwa nini mtu anakuja anakunania anakutrash for real?
Yeah. Umeelewa? Yani mpaka nani Blueprint hapo akasema hapana, haiwezekani, Bantu tu atakutoa. Umeelewa? Eh? Na mimi nikamblock nikamchamba yule Ngoma Ngumu yule,
Alafu kitu kingine, kwa nini tu usiulize, yani ilikuwaje? Because you're now saying tuna hosti watu ambao wanakutukana,
nimemute hapa
Nimesoma hapo all way the own conversation guys, soma
like what do you mean?
tatu kwa upande wao
kila kitu kutoka juu mpaka
Sasa wewe ngoja
kabisa, hapana.
chini.
nikuulize Bantu, no wait. Yaani umetoka kwenye live yako umekuja ukaanza kusoma hii message zote, ukapanda juu ukapaniki ukaanza ku
Nimekutana na moja ndo nikasoma what is going on, ndo nikaingia mpaka juu.
But why would you go ahead?
Ndio nimesoma kwa sababu nimeona, nilikuwa namtafuta kwanza huyu Green.
Ndiyo, nimekusikia, nimekusikia vizuri sana.
Ngoja ngoja ngoja, nani Blueprint.
Unajua nilikuwa nimezima mic, nimekusikiliza vizuri sana. Then you said in the end, subiri basi niongee, si nimekusikiliza mpaka umemaliza.
Nimekuta ngoja kwanza, kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini nimekuja kusoma message?
Let me tell you, umesema hivi eti how do you host people ambao wanakutukana?
Yaani haina haja yenyewe, ngoja kwanza, mina ngoja Blueprint, Blueprint.
Why would you say that? Were you here? Ulikuwepo hapa?
Mi nilikuwepo hapa kwanza, mi hata hizo message nilikuja kusoma baadaye.
Ndio ulikuwepo. Eti sisi tumewasikiliza tu tukaacha ikaslide. That's what she said.
Ngoja
Jamani, naombeni tuheshimiane.
haya basi, haina haja.
Mi sitaki ugomvi na mtu actually. Mi nishasema sitaki ugomvi na mtu.
Ngoja nyie mna nyinyi, hapana, sikiliza.
I don't care who you are or who you are to me. I don't care. Sitaki mazoea na mtu.
We Blueprint, hebu funga hii live, mnaweza mkapigana kwenda kuongea huko.
Hapana, ni kwa sababu hujamsikia wewe labda alivyosema. Kasema eti sisi we let it slide, tunaacha tunawahost watu wanaotukana. Eti what is that?
Hapana, kwa
You did not even ask.
hawajatukana hapa. Kwanza mimi nilivyofika nimekuta huyu message ya huyu Ngoma Ngumu, tena Ngoma Ngumu anaongea maneno ya kishenzi hapa, nikammute, nikamuomba host, nimemmute huyu mtoe, akasema simtoi.
Mi jamani, naombeni tuheshimiane. Mi sijawahi kumdisrespect mtu hivi. Kamute tena akawa ananiambia mtoe, nikamwambia simtoi, atakuja siku nyingine ataingia. Na huyu mwingine Gmail nikamwambia Gmail tutaongea na Bantu atakutoa, alafu na utamlalamikia yeye mwenyewe.
Yaani tena ndo yeye akasema mi nitaongea na Bantu akutoe huyu Gmail huyu na hamna hata mtu yote kweli, si tukae tusapoti upumbavu kama huo Bantu kweli.
Please don't do that next time Bantu, please.
Yani ulivyofika kuandika message
Mi nakuheshimu sana, naomba tuendelee kuheshimiana.
mi nimestuka kweli, nikasema he, kwani yani unijui mpaka uandike hivyo? Kwanza mi
Tena akasema nimepanda hapa kwa sababu huyo ni mshikaji wako. Nikamwambia haya, toa malalamiko yako. Akaongea, nikamwambia sawa. Mtu mwingine huko chini aka comment kwamba kaka Sama ni nini sijui ni tisi pandikizi sijui la tisi, tukasema "Ah, ah, ah, guys please no."
sisi alisema nika nani,
Ndo akamutiwa pale.
mbona kashuka Bantu? Haya basi, we funga nani, swape watu faida bure.
Nafunga mradi ameshasikia nilichokisema. Mi sipendi mazoea ya namna hivyo kwa kweli. No, tuheshimianeni jamani. Mi huyu Bantu kwanza ni rafiki yangu, alafu why would I let somebody talk like that?
Kukombolewa kwa maneno. Hili taifa haliwezi kukombolewa kwa maneno ya mtandaoni. Hili taifa linatakiwa wewe uende barabarani kupaza sauti. Hili taifa linatakiwa twende tukakutane barabarani tukawatoe hao wakoloni weusi. CCM ndio imelifikisha hili taifa hapa lilipo, hakuna mtu mwingine. Ni nani? Chama gani ambacho kimeenda kilikuwa madarakani toka mwaka 61 mpaka leo hii miaka?
Kaka Mako, sore, sore, sore kakangu. Kwani wa mbunge yoyote umemchagua ndugu yangu? Kuna mbunge umemchagua? Hmm?
Sema hao wabunge ni haramu, wako pale bungeni.
Yeah, haramu sawa, tuendelee.
Yes, yale wale wabunge haramu wako pale bungeni. Hao ambao tunawazungumzia wabunge haramu ni Watanganyika. Sasa kwa nini wanafanya vitu ambavyo yani hawaongei? Kwa nini hawaongei ndani ya taifa lao? Ndio maana nasema huyu mtu anakaa miaka 5 tu humu ndani, atarudi kwake, alafu wewe utakuwa kwenye taifa hili bado utakuwa unaumia. Hebu fikiria hivyo vitu. Wewe mbunge haramu huko bungeni, huyu mtu anakufanyia hivyo vitu, anakupa pesa ili usiongee jambo fulani, lakini huyu mtu ndani ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, huyu mtu ataondoka madarakani, atatoka madarakani, ataenda nchini kwake. Huyu anatokea Zanzibar, wewe utabaki huku bara Tanzania, Tanganyika hii.
Haya mambo ambayo sasa hivi ambayo wewe ulikuwa unafumbia macho yatakuhusu wewe na kizazi chako. Unaumia, utakuwa unaumia tu kwa sababu hujapaza sauti, kwa sababu unafumbia macho. Ulikula pesa milioni 2, milioni 3 ili usiongee hili jambo. Ndugu zangu wa Tanzania, haki inapiganiwa kwenye taifa lolote. Haki huwezi ukapewa kwenye sahani kwenye meza ya chakula. Haki lazima uende barabarani. Haki lazima ujitoe, una sacrifice maisha ili kuipata haki. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, watu ambao wanalipoteza wameliingiza katika machafuko, wameliingiza katika yani pengine watu kufanyaje nini, naweza nikasema yani kuchukiana. Huyu mtu ambaye yuko madarakani sasa hivi, yani sasa hivi huyu mtu ameunganisha Watanzania wasigane wenyewe kwa wenyewe, lakini hatujui. Lakini kuna watu wachache tunaelewa hivi vitu ambavyo viko humu ndani. Huyu mtu anataka kutuganisha sisi Watanzania, Watanganyika, ili tugombane. Huyu kesho na kesho kutwa anaondoka na tuachisha msala huu. Ndugu zangu wa Tanzania, twendeni barabarani tukawatoe hao wakoloni weusi. Chama cha Mapinduzi, mimi nishaendelea kusema naendelea kusema, Chama cha Mapinduzi ni wezi. Chama cha Mapinduzi ni majangili. Chama cha Mapinduzi ni mataikondo. Chama cha Mapinduzi ni mafisadi wa nchi hii. Hakuna mtu fisadi wa nchi hii anayetoka pengine chama fulani sini. Yani mafisadi wote wa nchi hii wanatoka na Chama cha Mapinduzi. Wabunge wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Hao watu wote ambao kwenye mawizara zao wamefanya ubadhirifu, wameiba pesa. Hao watu wapo, hawachukuliwi hatua. Sasa mtu kama kaiba pesa kwenye wizara yake, ubadhirifu umeonekana kwenye wizara yake, kwa nini huyu mtu asichukuliwe nini? Kwenye sheria zipo, anakamatwa, anaulizwa, hii bwana, pesa ziko wapi? Hata ataongea. Lakini leo hii hao mawaziri wapo, wanaendelea kusurvive, wanaendelesha magari mazuri, wanatuibia tu hawa. Lakini hizi pesa ambazo hazionekani, hao watu ambao wako wa juu, hao watu wa juu wanaelewa hivi vitu. Ndio maana alisema huyu mtu huyu Kizimkazi katika hotuba ile nini ya nini ripoti ya CAG akasema hao watu ambao waliofanya ubadhirifu wataje ili tuwazomee. Sasa wewe mtu kaiba mabilioni kwa mabilioni, alafu huyu mtu anakwambia atajwe ili tumzomee. Sasa kama tukimzomea tunapata faida gani sisi kama Watanganyika? Mtu ameshaiba pesa mabilioni kwa mabilioni, sio wizara moja, wizara zote zimeiba pesa. Hao watu watajwe ili tuwa nini? Ili tuwazomee. Sisi tunafuata faida gani? Hatupate faida yoyote. Yaani kana kwamba hivi vitu ambao watu hawa wanafanya, hivi vitu wanavijua, hizi pesa wameziiba wao. Yaani kuna mtiririko. Ni mtiririko huu. Pesa pengine mtu zimeibiwa bilioni 800.
Kaka Bako, usisahau yule mwanamke aloiba nyama ya swala sijui kilo 2 sijui ngapi kafungwa miaka 20. Endelea.
Zangu wa Tanzania, tujitafakarini sana kwenye hili taifa. Chama cha Mapinduzi hakitatutoa hapa tulipo. Hakuna mwana CCM atakayelitoa taifa hapa lilipo. Hakuna. Hiki chama cha Mapinduzi toka mwaka 61 mpaka leo hii miaka 65 plus kimefanya kitu gani ndani ya nchi hii? Weni rasilimali zetu zipo kama, yani zipo kama, yani zipo kama hazipo. Kwa sababu Watanzania wanajua hizi rasilimali zipo, lakini hawajui hizi rasilimali ambazo tulikuwa nazo zinawafaidisha vipi, hawajui Watanzania. Tuna rasilimali za kutosha. Tuna madini, tuna gesi, tuna maziwa, tuna bandari, tuna kila kitu kwenye nchi hii. Lakini haziwafaidishi Watanzania. Kuna watu wachache ndio wamehozi hivyo vitu. Gesi leo hii mtungi wa gesi unanunuliwa 35,000. Huu mtungi wa gesi ungenunua 5,000, 7,000. Kwa sababu gesi inatoka kwetu hapa, inatoka Mtwara. Lakini hiyo gesi kwa mtungi mmoja unanunua 35,000. Umeona wapi? Hao watu kuna mtandao, kuna watu wamehozi hivyo vitu. Mtungi unauziwa 35,000, kuna watu hapo katikati wanafaidika na hiyo gesi, sio wewe.
Ndugu zangu Mtanzania, paza sauti. Pazeni sauti wa Tanzania. Wewe mwana CCM huko huko, pengine mwanachama wa CCM, paza sauti. Hivi vitu hivi baadaye vitu vyote vitakukosti. Sio mtu ambaye anatokea Chadema, anatokea ACT, anatokea wapi, ndio mtu ambaye pengine hapo baadaye ndio vitamkosti hivi vitu. Hakuna. Hivi vitu vinamkosti Mtanzania ambaye yuko ndani ya Tanzania. Hivi vitu vitamkosti mtu ambaye amezaliwa kwenye taifa hili, hivi vitu vinamhusu. Hakuna mtu mwingine. Kwa nini usipaze sauti? Ndugu zangu, twendeni barabarani tukawatoe wakoloni weusi hawa hawafai. Hao ni majambazi, mataikondo kama mataikondo wengine. Hawa majambazi kama wezi wengine. CCM ni majambazi. Ufisadi wote ndio unatokea huko. Wana CCM ndio wanaiba nchi, wanatuibia. Hakuna mtu mwingine ambaye anatuibia, analibia hili taifa kama sio wana CCM. Nimtajie ni nani? Wafanya biashara wakubwa wote ni wana CCM. Hawa watu wafanya biashara wakubwa ndio wanaliumiza hili taifa nao vile vile. Hawaongei kwa sababu wanafaidika. Wanafaidika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hao watu hawafai. Hao watu, Mheshimiwa Lissu alikamatwa bila kesi. Baada ya kukamatwa akiwekwa gerezani, wakamtungia kesi ya kubumba, kesi ya mchongo. Famous pengine Lissu anajulikana na watu, amefunguliwa kesi ya uhaini. Mpaka leo hii yuko gerezani kwa sababu ya kutetea Watanganyika. Kesi yani haina kichwa la miguu. Hebu tujiulize, toka ilipoanza kesi, toka ilivyoanza kesi mpaka leo hii imetumika bei gani? Kesi ya mchongo imetumika bei gani? Kwa nini hizo pesa zisingepelekwa kwenye mawizara wengine, kwa hospitali, wapi, mashuleni huko watoto wanakaa chini, hospitali hazina madawa nini? Kwa nini usingepeleka huko, lakini unahangaika na kesi ya mchongo? Unataka kumweka mtu gerezani imradi tu pengine umemweka tu gerezani ili aumie. Hana kosa wala nini. Kosa lake ni kuwatetea Watanganyika. Haiwezekani. Watanzania tupazeni sauti. Watanganyika tupazeni sauti kwenye taifa hili. Hili taifa litakombolewa kwa maneno. Hili taifa tunataka twende barabarani. Hivi vitu vyote ambavyo tunavyoviona hivi kwa sababu ya katiba yetu ni mbovu. Kwa sababu ya katiba ni mbovu. Katiba hii ya leo ndio inawafavor wana CCM na chama, wana CCM na serikali yao. Serikali haramu ndio inawafavor. Kila siku wanakuambia hivi tunabadilisha katiba, tunabadilisha. Yeye inawapa vila, yani wanakitaka kubadilisha kwa sababu hii katiba imebadilishwa mara 14 nafikiri. Wanaweka viraka tu. Hawa wana CCM hawawezi kutupa sisi katiba iliyonyooka kama rula. Hawawezi. Hawawezi kwa sababu gani? Hii katiba ambayo iliyokuwepo inawafavor wao kama wao na chama chao. Tunataka katiba ya wananchi inawapa yani katiba ambayo tunaitaka sisi ambayo inampa mamlaka mwananchi, sio mwana CCM au sio kikundi fulani, inaimpa mamlaka mwananchi. Yani mamlaka tunataka tuyachukue sisi wananchi, sio katiba bora bora. Katiba inapewa, inapigwa viraka kila siku. Mliongea hapa ndani ya siku 100, aliongea huyu Kizimkazi ndani ya siku 100 ataanza mchakato wa katiba. Leo hii siku ya ngapi? Miezi mingapi imepita? Hawa ni waongo, na hii katiba hawezi kutuletea katiba bila kuwaforce. Twendeni barabarani tukawaforce ili tupate katiba mpya. Twendeni barabarani Moshi 29, twendeni barabarani tukawatoe hao wakoloni weusi. Ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena, twendeni barabarani kwa wingi tukawatoe hao wakoloni weusi. Chama cha Mapinduzi hawafai kwenye taifa hili. Wana CCM hawana vision. Hiki Chama cha Mapinduzi, watu ambao walikuwepo humo ndani hawana vision, hawana maono. Kwa sababu gani? Ndani ya miaka 20 30 hawawezi kujua ndani ya miaka 20 30 kunakuwa na kitu gani au tumefanya, tuna plani gani tunataka kuifanya. Hawana hiyo plani, hawana huo uwezo, yaani mind zao zishaganda, zimesha freeze. Uwezo wao ni mdogo. Uwezo ambao wamebaki nao wao wana CCM ni kuliibia hili taifa, hakuna kitu kingine. Ndio kitu wanachojua ni kuliibia hili taifa, kuwadhulumu Watanzania. Watanzania leo hii mnaambiwa maskini na Chama cha Mapinduzi, ili taifa maskini. Sikiliza wewe Mtanzania, sikiliza wewe Mtanganyika, ili taifa sio maskini.
Hili taifa ni tajiri, lakini wananchi wanaambiwa hili taifa ni maskini ili kuonekana kwamba hili taifa kweli ni maskini, ili waendelee kuwanyonya Watanzania. Narudia tena, hiki Chama cha Mapinduzi kinawafanya Watanzania au Watanganyika waendelee kubaki na mind zile, hii nchi ni maskini. Hii nchi sio masikini. Hawa watu wanawaambieni nyinyi nchi maskini ili waendelee kuwaibia nyinyi Watanzania. Sio utajua tu hii nchi ni maskini tu wala hatuna kitu si nini, na wewe utaamini hivyo, lakini nchi ni tajiri. Lakini wana CCM watakwambia wewe hii nchi ni maskini. Hii umasikini wa Watanzania umebebeshwa. Hii ni plani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani ufukara, umasikini wa Watanganyika ni plani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani wewe leo hii wewe ni maskini. Huu umasikini umetengenezwa. Umasikini huu umetengenezwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wewe ukiwa maskini hujui kitu chochote kile ambacho kinaendelea, ni ujinga. Yaani ukiwa mtu mjinga, ujinga sio utusi. Mtu ujinga ndio kutokuelewa jambo au kutokuelewa mambo, ndio unaitwa mjinga. Lakini hawa jamaa ni plani yao toka mwaka hii nchi huyu Mwalimu Nyerere alipochukua hii nchi, ametupa elimu ambayo ya kitondogoso, elimu ambayo sio kujieleweka, elimu sio kujitambua, kwa sababu alijua Watanzania Mwalimu Nyerere ashagundua Watanzania nikiwapa elimu hao kuwatawala inakuwa ni ngumu baadaye. Ni kweli alifanikiwa hicho kitu, ndio akatupa elimu hii ya nini ya kuchola chola chini, panza na miguu mingapi, mji mkuu wa Sri Lanka si unaitwaje, mji mkuu wa Colombo unaitwaje? Ndio kitu ambacho ametupelekea mpaka leo hii Watanzania wanakuwa mazuzu, ni wajinga bado, kutokana na elimu ambayo wametugea hawa watu. Ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi haina nia njema kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi kina nia ovu kwa Watanzania kwa sababu inawapa umaskini. Leo hii Mtanzania anaamka asubuhi hajui anakula nini, yuko kijijini. Hivi vitu ambavyo ninavyoongea mimi siwapi matango pori wa Tanzania, pengine wanaonisikiliza. Kuna watu wanatakata mjani wa mgomba, nafikiri mnaufahamu. Mjani wa mgomba, mtu jioni inapofika na ukata ule mjani wa mgomba miwili mitatu, anaingia ndani kwenye ile nyumba ya udongo, anaenda kulala, anaenda kukaa nini, anaweza kuweka chini yale majani, analala. Wako Watanzania wa design hiyo. Leo hii Mtanzania anakunywa maji machafu na wanyama. Nchi yetu angalia tulivyojaliwa, kila kitu tunacho, lakini Watanzania wanashare maji na wanyama. Hebu angalia hao watu. Hao watu wanatuona sisi Watanganyika kama kama si maprimitives fulani hivi yani. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanganyika, tuamkeni. Mind zetu zifocus mbali na hao watu. Hao watu sasa hivi hawana kitu ambacho wanachokisubiri, yani kuwazubaisha Watanzania ili waendelee kukutawala, ili waendelee kuiba mali asili ambazo zilikuwa ndani, ili waendelee kuliibia hili taifa. Yani wako madarakani sasa hivi yani wao sasa hivi kitu wanachofahamu wao, hii nchi ni mali yao, kama yani CCM ni mali yao, ndio wana haki miliki. Hakuna mtu mwingine pengine anaweza kuiongoza nchi kama sio mwana CCM. Ni uongo, sio kweli. Mtu yeyote ana uwezo kuiongoza hii nchi, sio mwana CCM tu. CCM hawana uwezo tena, anarudia tena, CCM hawana uwezo kulitoa taifa hapa lilipo. Taifa hili limezama. Sisi tumepata uhuru mwaka 61, kuna nchi nyingine zimepata uhuru hapa katikati miaka 10, miaka 20 iliyopita, lakini hizo nchi ambazo zimepata uhuru miaka 20 zina maendeleo mazuri, zina uchumi mzuri. Sisi tumepata uhuru mwaka 61 mpaka leo hii, angalia tulivyo. 500 huwezi ukapanda kitu chochote. 500 pengine utanunua pipi kwenye taifa hili, na itafikia sokoni utaenda na gunia la nani, utaenda na gunia la pesa. Ndipo utapokwenda, ndipo inapokwenda. Utataka kwenda sokoni, utachukua kiroba kile, pengine lambo lile, utaenda kununua nyanya, ndipo utapofikia. Ndugu zangu wa Tanzania, tujitafakari. Tujitafakari na hawa watu kwa jicho la tatu, sio la pili. Tuwaangalie kwa jicho la tatu hao wezi. Hao watu hawana nia njema kwenye taifa hili. Hao watu hawana nia njema na Watanzania. Ndio maana sasa hivi wanaweka machawa tu.
Wanalipa 2000 3000 kwa sababu wewe ubongo wako ushaganda, unapewa 3000 unakuja kucomment vitu vya kijinga, unapewa 20,000 30 unaenda kushabikia vitu vya kipumbavu kwa sababu ubongo wako umelala. Ubongo wako umeganda, hujui kitu chochote kinaendelea kwenye taifa hili kwa sababu ya elimu. Ndugu zangu wa Tanzania, tupaze sauti, tupige kelele.
Waona pilau.
Na kupiga kelele haitoshi tu, twendeni barabarani.
Mvishe hivyo hivyo vya open hivyo visitaki.
Tarehe 29 twendeni barabarani tukalikomboe hili taifa kutoka kwa hawa manyang'au.
Mvishe badi aje ndio.
Hawa wafai. Mchengerwa kaletwa madawa mabovu Tanzania, madawa bilioni 20 ameyaleta Tanzania.
Basi bakia sisi tushachelewa.
Sasa hizo dawa ambazo zilikuwa na muda mrefu wa kutumika, kwa nini hizo dawa zilikuwa hakuna?
Kama ufai kubaki basi. Hiyo simu.
Lakini ameleta madawa ambayo muda wake ni mfupi wa kutumika, ameyaleta.
Wewe kama ukiweza kubaki basi, Ruzani twende zetu abakie.
Ni ubadhirifu, ni ubadhirifu.
Badi twende.
Na huyo mtu yupo, Mchengerwa yupo, mkwe wa Samia yupo, huyu ndio mwenye wizara yupo, analanda, ana survive.
Twende.
Ameleta madawa mabovu kwa Watanzania, kwa Watanganyika ili atumike.
Mwache mwambie Ruzani aje twende zetu.
Madawa mabovu yanaisha wakati wake. Hili ni taifa imepata hasara. Nisikilizeni wa Tanzania, hiki Chama cha Mapinduzi hakifai. Chama cha Mapinduzi hakifai kamwe, never. Hakifai. Ndugu zangu wa Tanzania, tunapotoa maandamano au tunaposikia maandamano, twendeni barabarani kwa wingi, twende tukalikomboe hili taifa. Taifa likombolewe kwa maneno kama hivi tunavyoimba, kama hivi tunavyopiga kelele. Sasa tunapiga kelele, tunapiga nondo, tunaelimisha watu ambao wasioelewa, tunaelimisha watu ambao pengine sometimes wanaweza mbona kitu gani kinaendelea, lakini mtu akija akisimama kwenye live atasikiliza kuna kitu gani ambacho kinachoongelewa, anapata viwili vitatu, atajifunza. Ndio maana kila siku hizi live zina ban. Wanabani hao watu. Wanabani kwa sababu gani? Wanabani kwa sababu hawataki kusikia ukweli. Watanzania ukiwaambia ukweli wanashika. Hao watu wanachotaka Watanzania wasipate ukweli. Ndio maana wanazibani hizi akaunti. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimemaliza. Thank you very much to listen me.
Lakini huyu mtu amepotezwa na nchi imekaa kimya. Wewe ni nani ambaye unataka kila siku uwe ni mtu wa kupiga hizi hizi kelele tu, ah, Samuya, ah, Mafwele, ah, nini, wanakulia timing timing timing, end of the day unaingia kwenye mtego pap, na jambo lako limeisha. Na kibaya zaidi, msaada wako wewe ni mdogo, eh? Msaada wako wewe ni mdogo. Otherwise mimi sipindishi maneno wazee, najua tumepotokea. Trust the process. Najua tumepotokea, tumetoka kwenye kuonesha wananchi kwamba hii serikali haitufai. Wananchi wameshaamka, ndio maana sasa hivi hakuna ujinga wote unaofanyika. Ikiwa ni kwenye matamasha wakiongea upuuzi wanazomewa. Hatutaki hapa siasa kwenye burudani, tupende burudani tuondoke zetu. Watu sasa hivi wanatolewa uhai, mtu kufa imekuwa ni kitu cha kawaida. Can you imagine? Yaani mtu kutolewa uhai sasa hivi sisi wote tumebaki tunaona ni sauti ya kawaida, ni sauti ya kawaida. Alafu sisi tunataka tufanye kwamba haya sasa ndo maisha yetu. Yaani PFD leo sijamuona. PFD sina napendaga sana kusikia nondo za PFD. Sama leo sijamuona. Sama akiongea. Wazee tutapukutika wote. Mimi nawaambieni, sisi haya sio maisha yetu. Kwa hiyo kwa sababu tumeanzisha haya mapambano, lazima tuwe na userious na ujasiri ili tumalize. Ili tumalize. Kwa hiyo usalama zaidi unahitajika, na kuna darasa ambalo nitakuja nalo jinsi ya kujilinda mtandaoni. Yaani mimi nitaelekeza mtu kila kitu. Yaani ni wewe tayari, ni wewe na akili yako, lakini mimi nitaelekeza, nitafundisha kila kitu. Najua hatujui ushindi utakuja lini. Tuna mwezi 29 hii hapa. Mwezi 29 tukikwama au tukipiga hatua mbili tatu, bado kuna AFCON. Kwa hiyo unakuja kuona mapambano bado yanaendelea. Kwa vitu ninavyovifundisha mimi simaanishi kwamba lazima vifanyike sasa hivi, no, ni mpaka ushindi utakapopatikana. Kwa mimi ndugu zangu nitaendelea kusisitiza tu kwamba sisi tusijijengee kama haya ndo maisha yetu. Waacheni wanasiasa, maisha yao ni haya. Mwanasiasa hata asimame pale aiseme serikali, yule pale anaisema serikali miaka 4. Kwa nini? Kwa sababu baada ya mwaka wa 5, yani kwa nini anaisema serikali miaka 4? Anaisema serikali miaka 4 ili ule mwaka wa 5 wa uchaguzi awe amepata wananchi wengi wa kumwamini wampigie kura. Na baada ya uchaguzi mwanasiasa yote ana kauli ya kuipinga ile serikali.
Yeye atasema tu mnaona hivi, lakini sisi hapa tulipo usalama wetu uko wapi? Wazee, fikirieni mara mbili. Kama kweli tuna hasira au tuna uchungu na tunayafanya, basi tufanyeni ili tumalize, turudi kwenye maisha yetu. Mimi nawaambieni, hakuna askari yoyote ambaye anaweza kumpiga raia ambaye amekataa kurudi nyuma. Watatupiga siku ya kwanza, watatupiga siku ya pili, watatupiga siku ya tatu, kuanzia siku ya nne hawa watu wanaanza kurudi nyuma. Angalieni mataifa yote, Tanganyika ina jeshi gani la kuogopewa? Hawa maskari ambao ni kilo 50, kilo 60. Niangalieni askari zetu ni kilo 60. Yaani mimi naweza nikamshika mmoja tukisema tupigane hivi na mimi na kilo 85 wazee. Mimi ni jitu kweli. Unaona askari wetu ana kilo 60, 65. Yaani hamna lolote. Eti ndo wanamtisha nani? Lakini angalia askari wa mataifa, kuangalieni India. Mijitu imeenda juu imeshiba. Kilo 75, kilo 80. Kuja kuona kaskari kanapigwa na jua pale masaa kutwa nzima kamekaa kama ni pale sijui wapi pale wanapaita sasa hivi wanakaa sana barabarani, wanapigwa na jua, wamekonda weusi. Yaani ukiangalia machoni wana njaa. Anatoka hapo anaenda kunywa maji na mkate. Afu unamuogopa huyo? Yaani hawa tunakimbizana nao siku ya kwanza. Tunawapelesha nani, tunapigisha paredi kwenye jua kali saa 7 ile. Kuanzia jua la saa 7 ile mpaka saa 9 tunazungushana nao siku ya kwanza hiyo. Wanatupa virungu, piga sana virungu, piga sana mabomu ya machozi, piga sana maji washawasha. Kesho siku ya pili tunaamka nao. Tunapambana nao kwenye jua kali, wanapigwa, manguo yao ni mazito, viatu vile, joto kali. Siku ya tatu, oya, mimi nawaambieni hawa wenyewe wanatugeukia sisi. Wanasema acha na niwaibieni siri, hawa vikuruti ambao wanawekwa juani, hawa wenye kilo 60, kilo 65, wamezidi sana 68. Hawa hawapendi haya mambo ambayo wanaamrishwa na viongozi wao. Sasa sisi ni swala la kuamua, tusifanye haya ni maisha yetu, tutaisha wote. Tusifanye haya ni maisha yetu. Maisha yetu ya kila siku kuja kuwasema kuisema serikali wazee, tutaisha. Sisi inatakiwa tufanye hili jambo tumalize. Tusiweke uoga. Huwezi kuwa mpigania haki afu umeweka uoga mbele. Ni swala la ajabu sana. Lazima uvae ujasiri lakini uwe makini. Lazima uvae ujasiri lakini uwe makini. Kwa hiyo tutatembea na TSA. TSA ni Trust Strategies Action. Kwa mimi safari hii ni Jumatatu na Jumanne. Safari hii nalenga sana wanangu wa ground. Kuna mikakati, kuna taharuki ambayo natakiwa tuzifanye pasipo adui kusikiliza chochote. Leo hii unaweza ukakaa almost muda mrefu. Live itakuwa inaanza saa 1:30 kama kawaida, saa 1:30, muda ambao watu wametulia na nini, unaona, saa 1:30 Jumatatu na Jumanne, kwa sababu hapa katikati tunataka muda wa kufanya mambo yetu. Kwa hata sisi hatutaki tena adui ajue mikakati yetu. Na adui usijisogeze kabisa kwenye kasiri la PFD. Sisi tunakujua we mapema sana. Ndio maana sisi sehemu yetu yani haina kelele, huwezi kusikia mimi na entertain hapa hata siku moja. Tunajua hatari iliyopo. Ni bora wale wachache ambao wanajua nini wanachofanya kuliko wengi wasiojua nini wanachokifanya. Sasa tumekaa hapa sio kwa sababu tunapenda, tumekaa hapa kwa sababu ya uchungu na taifa letu. Kwa ndugu zangu, tuanze kuelewa hilo. Jumatatu, Jumanne ni TSA, Trust Strategies Action. Full stop. Tunahitaji washikaji wa ground. Na kwa bahati nzuri sana vitu vingine tutakuwa tunaambiana huko taratibu. Mimi naamini katika wale watu wachache ambao wanajua wanataka kufanya nini au wanafanya nini. Yaani sio unafika sehemu alafu tunaanza tena kuelekezana tena. Kwamba sasa jamani, yaani unasema kitu mpo watu watano, let's say mpo watu watano, lakini unasema kitu wale watu wote watano wana react wote wanafanya. Kuliko mmeweza kuwa mpo watu 100 au mpo watu 200 au mpo watu 1000, unasema kitu wanao react watu 10, 15. It makes sense. Kwa kila anayeingia anajua ameingia kule kwa sababu gani.
Na bahati nzuri sana huwezi kuwajua. Utanisikia tu PFD mimi ndo naongea, utamsikia Jeje anaongea, lakini hizi njemba zenyewe huwezi kuzisikia. Sio ruhusa kupanda wala sio ruhusa kuongea, kwa sababu hatutaki. Yani ni bora mimi niwe kwenye hatari, yani ni bora mimi niwe kwenye target, lakini wale wengine ambao wako ground wasifahamike chochote. Unakuja unaweza kuona jinsi gani tuko serious. Na kitu kingine niwaambieni, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwa nini umuogope mwanadamu mwenzako? Sisi wote ni watoto wa Mungu, wote ni watoto wa Mungu. Sasa mwanadamu ambaye anaamua kujichukulia sheria mkononi, anaua kiumbe ambacho hajakitengeneza yeye, anajiandalia makaa ya moto, anajiandalia makaa ya moto. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki kitu lazima tukitambue, tupiganie haki, sababu safari yetu wote ni moja, safari yetu wote ni moja. Sisi sote tutakufa, wote tutakufa, wote tutakufa. Kwa hiyo hata wewe ukinitoa miuhai leo, najua the day has come, siku yako inakuja. Wewe Samuya Mafwele na jeshi lako lote la usalama, hata siku mkinitoa uhai, hata nyie mtakufa, hata nyie mtakufa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa. Kama umeamua kupigania haki, simama strong, tengeneza strategies, weka ujasiri, weka umakini, chukua tahadhari ili tumalize ili jambo. Asante sana. Na basi nikukaribisha hapo Mandela, uongee. Baada ya Mandela, huyu user huyu ni Brother Marcus huyu. Brother Marcus nitakuacha kwanza, ataongea Jimmy Kraski and then Biko, afu Brother Marcus utamalizia. Baada ya hapo naweza nikafunga live and then tutakutana Jumatatu mpaka Jumatatu Jumanne. Ya, kwa hiyo karibu Mandela, karibu.
Asante sana PFD, JJ na wengine wote. Ni kipindi kirefu kweli hatujawasikia, na kuna mambo mengi ya msingi huwa mnaamsha, lakini pia mnatoa mwelekeo, na labda nisiende mbali sana na kile ambacho umekizungumza. Nakumbuka nilikuwa nazungumza mara kadhaa nikisema hii tulionayo ni kama project, na unapozungumzia project mara nyingi inakuwa ina mwanzo, inakuwa ina mwisho. Nadhani leo sasa umekuja kabisa kwenye ku reflect kwenye project, na hiyo ndo maana halisi ya kuwa na movement ambayo inakuwa na vitu ambavyo nadhani lakini of course yalitakiwa yatokee ili tuweze kujifunza, kwa sababu kama yasingetokea tusingejifunza. Kwa hiyo kimsingi hili jambo ambalo tuko nalo mbele yetu tayari ni project, na goal yetu kubwa kwa sasa ni kuitoa hii serikali dhalimu na kuitoa CCM na kuweza kurudisha utawala wa wananchi, kwa sababu tukumbuke hii nchi ni jamhuri, na maana halisi ya jamhuri ni nchi ambayo mamlaka yanatoka kwa wananchi na sio nchi ambayo ni monarch au nchi yenye utawala wa kifalme. Sasa project yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarudisha mamlaka ya wananchi kwa wananchi, na hiyo ndiyo project kubwa. Lakini hii project ili tuweze kuiexecute lazima kuwe na clear goals. Yani lazima tuwe na clear goals, kama ni moja, ni mbili, ni tatu, lakini lazima tuwe na hiyo goal. Na nadhani sasa hivi sasa tunaanza kupata ile real definition ya lile goal ambayo tunataka tulifikie. Lakini ili kufikia hiyo goal lazima kuwe na how are we going to achieve, ambao ndo hizo sasa umezungumzia swala la strategy. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho tulikuwa tunakosa na mwanzoni ni tulikuwa hatuna ile project ambayo inaonyesha kabisa clear definition ya project yetu ni nini, na hiyo project goal yetu ni nini, objectives ni zipi, jinsi gani tunazifikia, na timeline ni lini. Lazima tujiwekee, yani lazima tujiwekee deadline, yani lazima, kwa sababu umezungumza jambo la msingi sana. Kuna ukiwa na project ambayo haina hiyo inakuwa sio project. Ndio maana project utakuta project yetu hii ni ya mwaka mmoja, project yetu hii ni ya miezi 6, na kwa sababu ni miezi 6 inaanzia wapi, inaishia wapi, na hii project ili iweze ku evaluate Inaleta faida gani kwa kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayakosa sana. Kwa hiyo sasa na nilikuwa ni lazima tuyapitie yale tuliyopitia ili tuweze kujifunza na kuweza kuona yale matobo ambayo tuko nayo na jinsi gani tunaweza kuyafukia ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nafurahi sasa hivi sasa tunaweza tukaitreat hii kama project. Sasa hivi tumeshajua project yetu sasa hivi ni kurudisha mamlaka wananchi kwa wananchi, na ili tuweze kuifikia hii project, cha kwanza lazima tuamshe wananchi, tuweze kukusanya wananchi, tuwe wengi na ndo tuweze kuifikia. Sasa kwa hiyo sasa hivi lazima sasa ndo tunafanyia kazi, tunawezaje kuamsha hawa wananchi? Kwa hiyo hii ndio task. Kwa hiyo hizi ni sehemu za objectives za kuelekea kwenye project kubwa ambayo ndio hiyo kurudisha mamlaka. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayakosa, lakini kulikuwa kuna kila sababu ya kuyakosa ili tuweze kuja kuyapata na kuweza kuyapangia mikakati. Kwa hiyo mimi binafsi nafarijika walau sasa tunarudi kwenye mstari, kwa sababu ndicho kitu tulikuwa tunakosa. Yaani mara ya kwanza tulikuwa kwenye planning, tumefanya planning, tumefanya planning ya muda mrefu. Sasa hivi tunaingia kwenye execution. Kwa hiyo kwa sababu tunaingia kwenye execution ndio tunakaribia sasa kwenye yale maeneo ya msingi ya kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikashauri ni kuwe tuwe tuna monitor, tunafanya hizo evaluation. Yani hii ni project kabisa, yani ni project kabisa. Na mimi ni mtaalamu wa project, ndio eneo langu ambalo yani ukiachia kwamba mimi ni engineer, ni background ya engineer, lakini pia kwa hiyo na niko certified. Ninachojaribu kueleza hapa ni nini? Ni kwamba lazima sasa hivi tuingie sasa kwenye execution. Tumekaa muda mrefu sana, tumekuwa tuna plan, tuna plan, tuna plan, na unapokuwa una plan muda mrefu zile objectives unashindwa kuzifikia kwa sababu huzitekelezi. Kila siku mnakuwa mnaongea, kwa hiyo mwisho wa siku mnakuwa na project ambayo haianzi, haiishi. Kwa hiyo nimefarijika sana sasa hivi tumeingia kwenye utekelezaji, na kwa kuwa tumeingia kwenye utekelezaji sasa, huu ndio tunaozungumza ndio utekelezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza sana kwa hizo initiatives ambazo mmekuja nazo. Kwa hiyo kimsingi tutakuwa tunaendelea kukaa hapa kujifunza, kutoa support pale ambapo inawezekana, japokuwa bado naona kuna umuhimu sana kuendelea kutoa zile elimu za sheria kidogo, na umeiweka vizuri sana. Lazima kuwe kuna watu ground, na yani kimsingi kila kitu umekielezea perfect, na ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo nadhani mimi ni kuwatia moyo na kuendelea pia kujifunza, kwa sababu wanasema kila project iko tofauti, yani hakuna project ambayo iko sawa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa lazima kuwa kuna vitu tunajifunza. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo, tuko nyuma yenu, na mimi niko nafurahi sana kuendelea kujifunza, na hii hatua mlioifikia ndio hatua muhimu sana, kwa sababu sasa hapa ndo mnaleta realization ya kile ambacho mlikuwa mnakifikiri, kile ambacho mlikuwa mnakiplan. Hii ndio realization, ndio tunaenda sasa kwenye kupeleka uhalisia, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuone matunda ya yale mawazo tuliokuwa nayo, na sasa hivi tunaingia sasa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka niwatie moyo, na nimefarijika sana kuona kwamba hizi movement bado zinaendelea, maana nilikuwa nimeona kimya kimekuwa kingi, kumbe wanasema kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo huu ndio mshindo wenyewe, na niongereni sana ndugu zangu, asante sana.
Asante sana Brother Mandela, tumekusikiza vizuri sana. Ya, yani huo ndo mpango tulionao sasa hivi kwamba lazima ifike hatua kwamba ya maisha yawe tena sio maisha yetu. Na haya maisha yanaishi vipi? Haya maisha yanaisha baada ya CCM kutoka madarakani. CCM anatoka vipi? Ndo hapo CCM atatoka madarakani kwa maneno matatu tu, ni TSA. Yaani wanaharakati wote yani TSA ndio tunaitoa CCM madarakani. Trust, Strategies, Action. Full stop. Ndio hapo tulipofikia, kwa sababu yapo matukio mengi ambayo yanatuonyesha tayari raia tayari wameshaamka. Hawa raia wanasubiri nini? Hicho wanachokisubiri Ndo hichi ambacho sisi wabeba maono ambao tumeamua kuwa sauti ya wanyonge, sauti wasiokuwa na sauti, inatakiwa tuwe nacho. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni balaa, hii ni balaa, hii na itakuwa ni siku mbili tu, kwa sababu sisi tumeshamsoma adui. Nataka yani najisikia nikubariki, nikutumie chochote, unafanya kazi kubwa sana brother. Nikamwambia wewe niombee, wewe niombee, nikamwambia wewe niombee, lakini mtu shambia unataka kutumia hela, umetoa macho. Ah, dola 100 hizi hapa natumiwa. Ah, basi ngoja nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, ushatoa namba, ushafanyaje? Na support. Yani mtu mmewasiliana una wiki moja tu. Sijui kama mnaelewa. Mimi naongea hivi kwa sababu nia yangu nataka tuwe tunafanya maandamano, sio tunaitisha maandamano. Sitaki tuwekeane uoga. Nakwambia kwa nini natakiwa tufanye trust, na ndio maana nakupa sababu na ninakupa mihimili ambayo unaweza ukapita nayo ukaweza kujilinda wewe mwenyewe. Sitaki kuongea, lakini mimi naombeeni ukweli. Ndugu yetu ameingia kwenye huu mtego, tunamfahamu wengi. Ni hizi mistake kama hizi. Unajuana na mtu, nani amekwambia kwenye harakati natakiwa kujuana? Kwenye harakati tuishie kwenye kufahamiana hapo hapo. Anakutumia hela ya kula sijui nini na nini, unafanya kazi kubwa sana. Bana unajua ti mmeenda. Tena hawa huwa wana tabia. Sio yeye anayekuja. Kuna sehemu anapeleka taarifa. Kwa wewe hauwezi kujua kama ni yeye. Lakini kuna mtu mwingine ndo atakuja kukamata wewe. Mimi naomba ni ukweli. Kwa hili mlisikilize kwa makini sana. Kutunza siri na kutunza mipaka. Hii nimesema ni mambo matatu, hii ni ya pili. Kutunza siri na kutunza mipaka. Lazima tu tuna mipaka. Usitamani kujua yule mwingine anaitwa nani au yuko wapi. Mtu anakulazimisha umpe taarifa zako zile za ubinafsi, eneo lililopo. Huyo sio mwenzako. Huyo sio mwenzako. Kwa nini anataka ajue unapokaa? Kwa nini anataka, yani kwa nini anataka akuone? Kwa nini anataka ajue sura yako? What's going on? Kwa nini anataka ajue sura yako? Hiyo automatically ianze kukupa hofu. Hiyo automatically ianze kukupa hofu. Kwa sababu mimi ni binadamu. Siku utakuja kunitumia picha yako, tutakuja tutakosana. Kuna live nilikuwaga naziona. Mimi of course waga sipandagi sana live ambayo haizungumzii harakati. Lakini wapo wanaharakati hapa nyuma nyuma hapo walikuwa wanakosana. Mnaona mambo yalivyokuwa yanaenda. Mara ukatoa namba, mara ukafanya hivi. Lakini hawa watu walikuwa ni marafiki. Hawa watu hawakufuata misingi mitatu ya trust. Hawakufuata misingi ya kupigania haki, bali walipelekana kwenye kujuana. Yaani mpaka uje kufikia hatua ya kumjua mtu. Wazee, sio kitu kidogo. Mimi binafsi waga sipendi kujua. Mimi hii ninachowaambieni sio kwamba mimi hapa kwenye harakati kuna watu ambao hatujuani. Yaani kuna watu mimi nimekutana nao kwenye hizi harakati mpaka tumefikia hatua ya kutoka kwenye kufahamiana tumeingia kwenye kujuana. Sio kitu kidogo wazee. Yaani ilikuwa ni mshike mshike mpaka tumekuja na sio wengi. Huwezi kutengeneza kujuana na watu eti mlolongo mkubwa, watu 10, watu sijui 7, no. Yaani kiwango cha mwisho kabisa watu 5. Basi wasizidi hapo. Sana ni watatu, wakizidi sana watano. Full stop. Yaani hapo hao watu ndio umetengeneza kiwango kikubwa, umetoka kwenye ile trust mmeingia kwenye kujuana. Lakini hata hapa katika kujuana bado kuna misingi yake. Hapa kwenye kujuana bado kuna misingi yake. Mtajuana tu, lakini asijue unafanya kazi gani, asijue upo mkoa gani. Yaani kuna mambo mengi wanaharakati, tutambue hivi. Naifanya hii kwa sababu, naongea hivi kwa sababu hatua tulioifikia sasa hivi, kwa nini watu hawatoki? Ndio maana naanza kuzungumzia hivi. Sisi tunaoongea kila siku ndio watu wanatutolea macho, nisiwadanganyeni. Mifano halisi mnaiona kila tunaposema taharuki. Wangapi wanafanya hizo taharuki? Ni wachache sana. Na hawa watu wachache ukija kufuatilia kuna trust ndani yake. Lakini jambo la tatu katika hii trust, umoja wa madhumuni. Umoja wa madhumuni hapa ni muhimu sana, nisikizeni kwa makini sana. Umoja wa madhumuni. Unakuwa haya madhumuni ni nini? Huu umoja wetu ni upi? Madhumuni yetu ni nini?
Madhumuni yetu ni hiki kinachotuweka hapa mpaka leo. Ni nini? Samuya anatakiwa aachie nchi yetu. CCM wanatakiwa waachie nchi yetu. Huo ndio umoja wa kimadhumuni tunaozungumzia. Sio kama mnanisikia vizuri wazee. Huo ndio umoja wa kimadhumuni tunaozungumzia hapo. Umoja wa kimadhumuni. Huu umoja wa kimadhumuni umekaa vipi? Msimamo wetu unategemea nia yetu moja. Msimamo wetu unategemea nia yetu moja tu ya haki. Hatuaminiani kwa sababu ya sura zetu. Sio kama mnanielewa vizuri. Hebu nisikizeni kwa makini sana. Naposema trust, hii ndio trust wazee. Yaani wewe hatusemi trust kwa sababu eti mtu tunamuona kila siku anafungua kamera, tunaona mabraza wetu, tunaona braza Twa, tunamuona Sama, tunamuona Nulvaz, tunaona kuna wengine wengi tu wanafungua, lakini ile haimaanishi kwamba ndo wewe tunatakiwa umwamini. No. Hii ndio misingi ambayo tunaambiana hapa. Umoja wa kimadhumuni, unamwamini mtu kimadhumuni. Misimamo yetu inategemea nia yetu moja tu, haki. Hatuaminiani kwa sababu tuna dhamira moja. Hatuaminiani kwa sababu ya sura zetu. Sijui kama mnanielewa, hatuaminiani kwa sababu ya sura zetu. Tunaaminiana kwa sababu ya nia yetu moja. Dhamira moja tulionayo, misingi na umoja wa mapambano. Ndio maana tunaaminiana. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hiki kitu nimekizungumza kwa sababu ya hatua ambayo tuliofikia, na hii ni kwa wanaharakati wote. Kwa nini naongea haya mambo? Haya mambo ambayo yanakuja yanajitokeza tokeza. Kuna watu wanatengeneza grupu lao kwa mapenzi ya dhati kabisa, kwa mapambano ya dhati kabisa, lakini wanashindwa kujua mipaka inayotakiwa kuwepo. Hata kama mmeshafikia hatua kwamba huyu sio mamluki, huyu sio askari doria, huyu ni mwanaharakati kabisa, lakini kuna mipaka ambayo inatakiwa tuwe nayo, na ni hapa hii misingi mitatu. Hii misingi mitatu inatakiwa tusimamie hapo. Msingi wa kwanza ni nidhamu ya usalama, nimeielezea, kutunza siri na kutunza mipaka. Ya tatu ni umoja wa kimadhumuni. Wazungu ambao wamesoma wale wenzetu ambao wamepelekwa shule na magari ya njano hata shared purpose au wamesoma magari ya njano. Kwa hiyo misimamo yetu inategemeana na nia yetu moja ya kupigania haki. Hatuaminiani kwa sababu sisi wote, hatuaminiani kwa sababu tunaonesha sura zetu, hatuaminiani kwa sababu eti labda mimi nafungua live ya kamera, kwamba mimi naonekana, huyu anajionyesha. No, sio hivyo. Tunaaminiana kwa sababu tuna dhamira moja na misingi ya mapambano, msingi mmoja wa kimapambano. Lakini ni lazima tuelewe baada ya hivyo vitu vitatu, nitachambua moja baada ya mwingine. Muda naona unazidi kunishia, saa 5 kamili inatakiwa tufunge live. Nitapofika nitaishia hapo, afu kesho tutaendelea. Yaani saa 5 kamili itabidi tutafunga live. Nitafika nitapokuwa nimeishia, ndio kwa sababu hizi njia tatu nilikuwa nataka nizichambue in deep na niwatolee mifano baadhi ya mataifa ambayo walipita hapa katika hizi trust ya hizi nani tatu, jinsi walivyofanikiwa. Sasa tunapojiandaa kwa hatua zinazofuata za kuhamasisha wananchi, tunasema kila siku tunataka kuhamasisha wananchi. Kizingiti chetu cha kwanza kabisa, kizuizi chetu cha kwanza kabisa sio maadui wa nje. Sio maadui wa nje, tusidanganyane. Kizingiti chetu cha kwanza au kizuizi chetu cha kwanza ni jinsi tunavyolinda usalama wetu wa ndani sisi wenyewe wanaharakati. Hichi ndio kizingiti chetu cha kwanza kabisa, jinsi tunavyolinda usalama wetu wa ndani. Ndugu zanguni, fanyeni maamuzi sahihi. Lindeni sana utambulisho wenu. Fuateni miongozo ya kiusalama na tuweke msingi imara kabla ya kuhamia kwenye strategies na action.
Hapa kwenye strategies na action wazee, ni sehemu nyeti sana, ni sehemu nyeti sana. Mimi naweza nikawapeni mfano mmoja mzuri sana. Nafikiri ni mara chache sana mimi kusikia na ipromote sana Discord ambayo ninayo mimi. Ni mara chache sana. Na Discord nilionao mimi ina utaratibu wake jinsi ya kuingia. Na ndio maana unaweza ukaona kila anaingia kule anajua anaenda kufanya nini. Kule si hatupigi nondo. Yaani unaenda kule unapewa majukumu cha kwanza. Can you imagine sasa hivi tayari tuna vikundi viwili kwenye ile Discord. Na najua vijana mpo hapa mnanisikia. Lakini hivyo vikundi viwili tulivyo navyo, kikundi cha kwanza hakimjui yule kikundi cha pili, lakini wote wako humo humo. Watu wote wako humo humo na kila mtu ana seva yake. Unaona jinsi ambavyo tunalindana wote. Sasa niambie, tunapokuja kwenye swala la code names, code language, ni rahisi sana hawa watu kupeana kodi, lakini hawajuani. Tunampa kodi huyu hapa, tunampa kodi huyu hapa. Sitotaja majina yao, sitotaja majina ya vikundi ambao tumewapa, lakini sasa nikasema labda kuna kundi system, kuna kundi principal ndani ya Discord moja. Hawa system tulikuwa nao since Sabasaba, lakini hawa principal baada ya kuona kilichofanyika Sabasaba tukasema hapa ni lazima sasa tuzidi kuongeza mtaji watu. Tukaja na principal, tukaongea na IT wetu, tukampa majukumu, amesimama vizuri sana pale. Akasema sasa hapa ni lazima ndani ya Discord moja, lakini servers zitakuwa tofauti tofauti. Sasa hawa principal tunafanya nao vikao siku fulani, system tunafanya nao vikao siku fulani, lakini hawa system na principal hakuna wanaojuana. Hata sisi ambao tumesimama pale sio viongozi, ni leadership less, kwa sababu wale wote kila mmoja ana majukumu yake. Hata sisi ambao tumesimama pale tunajua huku kuna system, huku kuna principal, lakini walioko kwenye system hatuwajui kwa sura, wala tujui wako wapi, wala tujui wanaishi wapi. Walioko principal hatuwajui kwa sura, wala tujui wako wapi, wala tujui wanaishi wapi, lakini mipango inaenda. Hiyo ndo maana halisi ya trust. Ndio maana namwambia Chura Kiziwi, namwambia kina Mafwele na hawa form 4 failure wote, hao polisi doria wote ni yaani ukiona polisi unajua amefeli form 4. Polisi wengi wamefeli form 4. Yaani ukiona polisi kavaa gwanda amefeli form 4. Ukiona na manyota amepandishwa cheo ujue kaua watu. Wale wote elimu ni zero brain, hawana akili wote. Yaani hawa askari wetu wote ni zero brain. Wamekaa hapa hivi unafikiri kama wana akili. Leo simkuwa mnamsikiza Lissu ameongea akasema kuna yule askari mmoja aliwekwa katika mashahidi lakini hawakumleta. Alikuwa anasema wangemleta tu, alikuwa anataka ampongeze. Aliwaambia akasema, yani mimi nashangaa badala wadili na majambazi wanadili na wewe. Ndio uje kuangalia kama uli ujue kama ni zero brain, ni form 4 failure. Yaani badala wadili na kupambania nchi, kulinda nchi na nini na kutulinda sisi raia, wanadili, yani wanakuja wanakaa hapa, wanapoteza masaa matatu eti wanatufuatilia sisi. Sasa wewe unaweza ukasema huyo ni msomi. Si form. Huyo ni hana akili, anapelekea yani atumie akili, hana profession yote ya darasani. Kwa sababu ni form 4 failure. Ili apandishwe cheo lazima auwe watu, lazima anywe damu ndo anapandishwa cheo. Ili apandishwe cheo lazima apige wafuasi wa Chadema, chama kikuu cha upinzani ambacho kinawatetemesha. Lazima wamkamate Lissu, lazima wamkamate Heche ili wapandishwe vyeo. Ndio hivyo, hawana akili. Hawawezi kwenda sehemu yote wakapandishwa vyeo kwa kupitia professional ya usomi. Ni upuuzi, hawana hivyo, ni wapuuzi wote, ni wajinga. Na wengi wao vikuruti ambao wanashinda juani, na waambieni wana kilo 60, wembamba, wadogo, wafupi. Ukishika hivyo unarusha kule. Yaani nyinyi ngojeni tu, tunakuja mwezi 29. Mtatujua sisi vizuri. Mtatujua vizuri. Mimi nawaambieni ukweli. Sasa kama wana akili unaweza ukakaa hapa tunatusikiliza sisi raia. Yaani umekaa unatega kabisa masikio unasikia tunapiga. Yaani tunaongea vitu ambavyo ni vya msingi.
Constable Kenya